Ni miaka mingi sana imepita, watu wengi hawajanyooka. Sasa imefika kipindi inatakiwa tubadilike na tunyooke. Jamii haibadiliki wala hainyooki.
Naitwa Kamso.
Kamso. Kaka Kamso ni mkazi wa huku ama unaishi wapi?
Mimi mfanyaji kazi kwa fundi, naishi maeneo ya Moshi Bar.
Kwa hiyo yote ni Bombambili hii?
Yote ni Bombambili.
Sawa. Kaka, ni changamoto gani ambazo unazipitia kutokana na kazi yako?
Kwa kazi yetu changamoto ambazo tunakutana nazo kiukweli, barabara ni mbovu. Kwa sisi bodaboda kuanzia asubuhi mpaka tunaenda kulala tunakuwa tuko hoi. Yaani kiuno, mgongo chote kinakuwa kina radha, yani inafika stage mpaka mtu unarudi kwako upo taabani. Barabara mbovu, tunateseka sana tena sana sana, hasa kwa sisi bodaboda. Sijajua madereva daladala.
Nadhani nimemsikia kaka yetu hapa amesema kwamba changamoto kubwa kwa upande wake ni barabara, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kwa kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi, ulikuwa unawashauri nini viongozi wanaogombea nafasi?
Ushauri wangu mimi kwa viongozi ambao wanagombea nafasi, ahadi zao ambazo wanatuahidi kipindi cha kampeni, wakishapata hizo nafasi wazitekeleze. Hivyo yani. Maana wanatuombaga kura zetu sisi kwa ahadi kibao, bado tutafanya hichi na hichi na hichi. Kitu kikubwa hasa katika
Kutokana na kazi yako unayoifanya, kuna faida gani ambayo unaipata na unawaambia nini vijana ambao wanazurura mtaani bila kazi ya kufanya?
Hapo la kwanza nitaanza na faida. Faida ninaipata. Faida ya kwanza mimi naipata mimi ni kukimu mahitaji yangu mimi binafsi, mimi kama mimi. Mara nafanya za bodaboda nikaendesha maisha yangu, pia nina familia ambayo naiendesha. Kingine disadvantage inayokuja kwa vijana ambao hawafanyi kazi na kuchukulia bodaboda kama kazi ya uhuni au kazi tu. The way bodaboda utakavyoichukulia ndivyo itakavyokuendesha, itakavyopelekea maisha yako kwenda. Bodaboda inakuamua sana vijana wengi kwenye maisha. Cha msingi kuheshimu ile kazi yako unaoifanya na kuipa kipaumbele. Kuitilia serious na kufanyia kipaumbele. Vijana wanaochukulia bodaboda kwamba ni kazi ya kihuni au kazi ambayo ni ya wavuta bangi au kazi ambayo ni ya ambayo sio halali au ni tunaweza kusema ni ya advantage and disadvantage people ambao hawapo kwenye misingi na wanaoleta bodaboda wengine wanaonekana vijana wa hovyo. Kwa hiyo vijana wenzangu mimi nawashauri kwamba hebu tuacheni ulimbukeni. Acheni ulimbukeni,